12. Umeona? Lakini hao walikuwa wanafunga. Kwa hiyo kwenye kuhusiana na kufunga mimi niko vizuri. Hii anayoja nalo anajiongopea tu.
Sawa.
Kaingia vibaya. Kwa hiyo mimi nakwambia tunakwenda huko. Mimi namwambia Jimmy kama atanifunga basi mimi sirudi.
Sawa.
Nibaki huko huko kwa mama.
Sawa.
Kama nitamfunga asirudi yeye. Asirudie. Kwa hiyo niwaambie wana Kizimkazi, lakini watu wote wa Zanzibar, mashabiki wa Simba, lakini na wengine Dar es Salaam wanaopenda mpira, tukutane pale Jumamosi wakati naenda kumfanya Jimmy atoe machozi pale, kwa sababu hao hata draft hata iwe bao hautakiwi kumwacha. Maneno yao ni mengi. Leo hii hawakubali kwamba wao wanajifunza kwa Simba. Ndio maana unawaona, oh, mama katupa ndege sijui nini. Mama mtoto wa mwisho lazima ambebe. Mtoto wa mwisho alikuwa hawezi hata kusimama kama kabemendwa, leo hivi anatembea tee. Kwa nini hasina niu? Ndio maana wakikaa hapo yeye. Lakini tukaja sie kwenye magoli, nilichukua mechi moja, Oloya alikufa 7 milioni 35 ya mama pa, nikaunganisha na ile yeye alikuwa anatamba yuko zaidi, mwisho wa siku kangu kiapua.
Bwana, sisi tunaelekea Kizimkazi, watu wa Kizimkazi tunakuja kwenu, tupokeeni kutoka kwenye boti ya kuelekea Zanzibar. Mimi ni Dickson Masanja, lakini Waswahili wanasema kwamba utu uzima ni dawa, lakini hiyo haimaanishi kwamba ujana ni ugonjwa. Asubuhi njema.
Anaweza kufunga vipi? Hao ni mashabiki wakiwa nje ya uwanja, wanatazama live, wanatazama kwenye TV. Kwa hiyo sasa safari hii, kwa sababu msimu ulioisha walipata sare, mashabiki wataka wakawaoneshe kwamba tunaposema mchezaji anatakiwa afunge, anafunga hivi. Wanatakiwa huyu Mzaramo akitoka huku arudi kwenye timu yake akamwambie Mukwala, akamwambie Debora, watu wanatakiwa wafunge hivi. Nimefundishwa Kizimkazi, kocha huyo hapo ndo mimi niko nje ya uwanja, kocha msomi, kocha wa mpira, umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, Watanzania ambao wako huku Kizimkazi wataenjoy kwa sababu tunakwenda kucheza na watu ambao kiuhalisia mpira hawajui, hawajawahi kujua mpira mzuri kwa miaka mitatu, hawajawahi kuwa na hiyo furaha kwa miaka mitatu. Yaani leo hii Mzaramo ukimwambia anaenda kufundisha huku Kizimkazi, anaenda kumfundisha nini? Yeye kaona nini ndani ya miaka mitatu? Hana furaha, hajui jinsi ya kufunga, hajui jinsi gani timu inaweza kupata makombe. Leo anaendaje kupata kombe? Nimwambie Mzaramo, nikikupiga huku haurudi.
Mzaramo, umesikia?
Jimmy, siku zote mimi nakwambia ngojera ni nyingi kuliko chochote. Anayomzungumzia Mzaramo ni kocha mchezaji. Hiyo huku anapokwenda unaweza ukashangaa kocha nikaingia mwenyewe pia nikatia kamba nikarudi tena kwenye benchi nikimuomba.
Mimi mwenyewe naingia.
Wana Kizimkazi huko wajue Mzaramo wao anafika leo Kizimkazi.
Sawa.
Na ni mara ya kwanza anafika huko. Nafikaga kote lakini kwa mama mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kinachoenda kufanyika, mimi nimeona wale vijana walivyokuwa wanagusa. Ujue hao walikuwa wanapiga ile mkokonokwa. Piga mbele wanaenda kuvamia vamia ti ti go. Lakini ile goli letu sisi nimeona wamepost. Sasa nakwenda mwenyewe, msimu ule sikwenda. Sasa nakwenda mwenyewe. Ukisema na kufundisha kufunga, Simba ndo inaongozaga kufanya vitu vikubwa vya kufunga. Misimu mitatu nyuma Simba alitoa watu watatu, wa kwanza, wa pili.
Samia Suluhu Hassan atupe baraka zake zote, ni kama alivyotupa katika kilele cha wiki ya wananchi. Tunachukua vikombe vyote tunaenda kule kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kizimkazi, last born wa Dr. Mama Samia niko hapa.
Bwana Miraji, unavyotazama maandalizi pamoja na sajili ambazo zimefanywa na timu mbalimbali ikiwemo timu yako, ligi ya msimu huu itakuwaje?
Ligi ya msimu huu itakuwa ngumu kwa sababu ule mtu ambaye tunaenda kukimbizana naye yupo imara. Naona tunalijua Young African wapo imara. Sasa sisi kuna kitu kimoja kidogo sana ndio tunaenda kukiongeza kwa mama Kizimkazi, tunaenda kuchukua baraka. Tumziki umeuona, tuna kila aina mchezaji, na leo tunatangaza bunduki nyingine sasa, ile ya ubaya ubwela, ushanielewa? Ili mradi sasa kutimiza ile dozen ya watu 12, manake mshabiki mona na wachezaji 11. Sasa mchezaji mmoja 11 ule ubaya ubwela ndo anatangazwa leo. Ligi ni ngumu sana ya msimu. Ukiangalia Azamu ingawa kampa chuma 4, Hiye isitupe sisi jeuri kusema Azam ni mdobwedo. Hapana, Azam ana nondo kweli na Yanga ana nondo kweli, na sisi sasa tunakuja. Ushanielewa? Sasa unavyokuja hakikisha mzee wangu madhaifu ya wenzako yote unayajua. Sasa sisi madhaifu ya Yanga tushajua. Hawa wana baraka kutoka kwa mama, sisi tulizikosa, ndio maana tunarudi kwa mama.
Mwalimu, ligi ya msimu ujao unaitazamaje?
Naam.
Kwa sababu Yanga imetoka kuchukua mara tatu mfululizo. Je, inaweza ikawa ni nafasi yenu kuchukua kwa mara ya nne na kufikia rekodi ya Simba ya kuchukua mara nne mfululizo?
Kwanza kuchukua mara nne mfululizo tushai kuchukua. Ukianzia miaka ya nyuma tushachukua mara nne mfululizo kuanzia 79 pale tushachukua mpaka mwaka 83 tuchukua mara tano mara nne mfululizo. Jambo la msingi msimu huu, na Miraji amezungumza, katika vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara, klabu ambayo imesajili African class player ni Yanga peke yake. Tukizungumza mtu kama Jean Baleke katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita akiwa na Simba Sports Club.